College Ruko Iringa, hivi sasa Ruaha Catholic University Ruko, na vile vile kwa ajili ya Chuo Kikuu Huria pale Kinondoni, pamoja na vyuo vikuu vingine ambavyo vimetajwa. Mzee Mkapa pia aligeuza chuo cha Kivukoni kuwa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, chuo cha ushirika Moshi kuwa chuo kishiriki cha stadi za ushirika na biashara, na sasa ni chuo kikuu cha ushirika Moshi, na pia chuo cha ualimu Dar es Salaam na shule ya sekondari Mkwawa kuwa vyuo vikuu vishiriki vya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ukiachilia mbali hayo, Mzee Mkapa atakumbuka kwa kuboresha masilahi ya wahadhiri wa vyuo vikuu kwa kiwango kikubwa. Kupatikana kwa baadhi ya hosteli za vyuo vikuu ikiwemo NBC hosteli ya Ubungo, Kijitonyama hosteli na pia mabweni ya Nicholas Kuhanga ya SUA. Mzee Mkapa pia aliweka mkazo mkubwa sana katika kuimarisha sekta ya afya. Alianzisha mfuko wa bima ya afya mwaka 2001 kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma za afya kwa urahisi na uhakika. Aidha, alianzisha TACAIDS ili kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Lakini katika kudhihirisha dhamira yake ya kuimarisha na kuboresha huduma za afya nchini, baada ya kustaafu, taasisi iliyoanzishwa na Mzee Mkapa, Mkapa Foundation, imekuwa ikishirikiana na serikali, ambapo imeweza kuajiri watumishi wa afya 3,004, imekarabati maabara ya vituo vya afya 13, imejenga majengo ya upasuaji 11 na pia nyumba za watumishi wa afya zipatazo 482. Kwa upande wa maji, wakati wa uongozi wake miradi mingi ya maji ilitekelezwa, ikiwemo kuanza utekelezaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Mradi mkubwa mwingine ambao unaendelea kukumbukwa vizazi hadi vizazi ni ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda Shinyanga, ambapo kwa sasa tunaendeleza kwenda Nzega, Tabora na Igunga. Kwa ujumla, unaweza kusema kwenye kila sekta Mzee Mkapa alitoa mchango wake. Hata kwenye michezo na sanaa alitoa mchango. Tena nasikia alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga, ingawa sikuwahi kumsikia akisema hilo hadharani. Mzee Kikwete hapa anasema ni kweli, kwa sababu hata Kikwete naye ni Yanga. Sifahamu Mzee Mwinyi yeye ni timu gani. Hata hivyo, najua Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu. Mzee Mkapa pia ndiye alianzisha chama cha hatimiliki, Copyright Society of Tanzania, COSOTA, ambapo lengo mojawapo ni kuwasaidia wasanii wetu kunufaika na kazi zao. Aidha, akiwa mwanataaluma mahiri wa fani au tasnia ya habari, aliasisi uanzishwaji wa vitengo vya habari na mawasiliano katika wizara. Mwaka 1997, wakati wa uongozi wa Mzee Mkapa, serikali ilitunga sheria namba 30 ya kuanzisha wakala, yani Executive Agency number 30 of 1997. Kupitia sheria hii, taasisi nyingi zimeundwa na kuleta mafanikio makubwa, na nyingine bado zinaendelea kuundwa. Tayari nimeeleza kuhusu TANROADS. Lakini taasisi zingine zilizoundwa kupitia sheria hiyo ni Wakala wa Majengo TBA, Wakala wa Ufundi na Umeme TAMESA, Wakala wa Hifadhi ya Chakula NRFA, Wakala wa Mbegu na Nafaka ASA, Wakala wa Usalama Mahali pa Kazi OSHA, Wakala wa Vipimo WMA, Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Uthamini RITA, Wakala wa Ndege za Serikali TGFA, Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini, Wakala wa Usajili wa Leseni za Biashara BRELA, Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA, Mamlaka ya Usalama wa Anga TCAA, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na kadhalika na kadhalika. Haya yote yamepatikana kutokana na kuundwa na kutungwa sheria namba 30 ya mwaka 97 iliyosaidia kuanzisha wakala mbalimbali ambazo zinaendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Ndugu waombolezaji na ndugu wananchi, Mzee Mkapa pia wakati wa uongozi wake alijenga majengo mengi ya serikali likiwemo jengo la Bunge Dodoma. Vile vile Mzee Mkapa alijenga nyumba nyingi za serikali kwenye makao makuu ya wilaya na maeneo mengine nchini. Nakumbuka kuna nyumba za serikali zilijengwa kule Siha na Nyumbu, Chato, Mkinga na kadhalika. Lakini kuna nyumba 300 zimejengwa Dodoma ambazo zimesaidia watumishi katika kipindi hiki ambacho serikali imehamia Dodoma. Nyumba nyingine zilijengwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya viongozi maeneo ya Masaki na Mikocheni, na hali kadhalika kuna nyumba zilizojengwa kule Mbweni. Huyu ndiye Mzee Benjamin William Mkapa ambaye kusema kweli sisi wa Tanzania hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kubahatika kuwa kiongozi wetu. Waheshimiwa viongozi wa Tanzania wenzangu na ndugu waombolezaji, umahiri wa uongozi wa Mzee Mkapa haukuishia kwenye mipaka ya nchi yetu. Mzee huyu alikuwa raia wa dunia, yani global citizen, ambaye alitumika katika masuala mbalimbali yaliyoleta mapinduzi ya kifikra, kisiasa, kiuchumi duniani. Sio rahisi kumzungumzia masuala ya harakati za ukombozi, amani na usalama pamoja na mtangamano wa bara la Afrika bila kumwongelea Mzee Mkapa. Mzee Mkapa atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hususan wakati akiwa msaidizi wa Mwalimu Nyerere na baadaye balozi na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Alikuwa mstari wa mbele katika kupinga ukoloni na sera za ubaguzi wa rangi, apartheid policy, kusini mwa Afrika. Aidha, Mzee Mkapa alisimamia uundwaji wa jumuiya mpya ya Afrika Mashariki mwaka 1999 na jumuiya ya nchi za maziwa makuu, International Conference on the Great Lake Regions ICGLR mwaka 2004. Atakumbukwa pia kwa mchango wake ndani ya SADC, hususan kwenye mchakato wa ujenzi wa makao makuu ya SADC mjini Gaborone, Botswana, pamoja na kuanzisha mpango mkakati wa kwanza wa maendeleo wa kanda ya SADC, Regional Indicative Strategic Development Plan. Mzee Mkapa pia ametoa mchango mkubwa katika masuala ya amani na usalama, hususan katika ukanda wa maziwa makuu. Wakati wa uongozi wake na hata baada ya kustaafu, alishiriki kwenye usuluhishi wa migogoro ya kisiasa katika nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya, Sudani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sambamba na hayo, Mzee Mkapa alikuwa mpigania haki ya usawa wa maendeleo duniani, ambapo alishiriki kwenye mchakato wa Helsinki Process akiwa mwenyekiti mwenza wa tume ya kimataifa kuhusu masuala ya kijamii katika utandawazi kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 2002 hadi 2004. Mzee Mkapa Alisimamia vyema mchakato huo ambao ulisisitiza umuhimu wa kuwa na utandawazi wenye haki katika masuala ya kibiashara, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Uwepo wa Mzee Mkapa kwenye taasisi hiyo ulisaidia kuzifungua macho nchi zinazoendelea kwa kubainisha hali halisi ya dunia yetu.